So we have a lot of staff here who actually have been employed, but their role is not clear. And as a result of lack of structure, actually we have ended up with excessive employment. Actually, we have a bloated staff. According to Transition Authority, this county should not have more than 1,320 staff. But currently, those that are on either permanent and pensionable or contract are 3,746. And if that's not enough, we have also 862 who are casuals. So if you add all that, we are coming with over 4,500 staff. So what is the implication of that? The implication of that is that actually more than 80% of the money we receive from the exchequer just goes to salaries, and there's no money for development. So that's one of the biggest challenge that this county is facing. Of course, the other challenge has been the various allegations of corruption. And I want to report that immediately I came in, Kenao, Kenya Audit Office sent their staff here to carry out that investigation. And they have been here for the last 3 weeks, and they have come out with a preliminary report, which I've had a chance for them to present to me. And the report has a real depressing news about how things have not gone right in this county, in various departments. So this report will be coming out very soon, and once it comes out, we are going to table it in the county assembly, and once it is approved, we are going to implement it.
Karibu. Wapi shangwe nderemo? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Karibu.
His Excellency the Deputy President, Governor na mara mingi nimekuwa nikikuita na kuambia ukuje Vihiga, lakini hawa wananchi walikuwa wanataka kuona leo wamefurahi.
Na nyinyi mlipiga kura kwa roho moja, kwa sababu nikiangalia vile mlivyopigia kura hapa na pale, ninaona mlipiga vizuri. Alafu sasa ni petition iko kotini saizi, kwa sababu tunaona kuna sehemu zingine mtu alikuwa anapata kura 24,000 lakini Chavakali wanampatia 27,000. Wanatutengeneza sisi kama si watu namna hivi, alafu wanafikiria tutaendelea kufanya nao. So nilisema wacha mimi niende sehemu za Jubilee ni sapoti Uhuru Kenyatta. Alafu wengine waliposikia hivyo wanasema ya kwamba Akaranga anadanganya watu, anasema tu watu wa Vihiga wawezi kupigia Jubilee kura. Umane nduchinginga kwenyeka kugaye mademo nikakubiza abantu kibiyaga. Mulita Yesu ruiswa.
Wa eneo bunge la Navakholo. Si yako sawa? Alafu Shinali Ikolomani hapa, yeye ni mbunge wa Jubilee kwa eneo bunge la Ikolomani. Si mnajua nani anatoka Ikolomani?